Tunaletewa uji na Bilal Muslim Mission. Uji ni unga wa wimbi, maziwa na sukari. Maziwa tunapewa pesa, tunanunua unga, na kuna fomu tunajaza vile tunavyotumia uji. Kupitia mambo na uji, wanafunzi wanafurahi sana wakati wanapoenda kunywa uji, na wanapata manufaa sana kupitia lishe bora, kwa sababu hiyo lishe bora ina maziwa na sukari, kila kitu. Unga wa wimbi ni unga mzuri, umechanganyiwa kila kitu hapo ndani. Na huwa kuna programu ya watoto wanapimwa hapa Nursery School. Kuna madaktari wanakuja kupima watoto wetu. Kwa hivyo kupitia ile ratiba ya kupima watoto, tunaangalia kilo zinapanda ama zinashuka. Tunaona kilo zao hazishuki.
I am jumping. I am jumping. I am jumping. I am jumping. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Where are you? Yeah. Come here. Wash your hands. With your food.
9, 10.
With your food.
Mwalimu, mwalimu, teacher.
Mwalimu, mwalimu, teacher.
Umefanya vizuri, good.
Umefanya vizuri, good.
Mtoto hawezi kukosa shule kwa sababu anajua nyumbani kwao pengine hakuna kitu, lakini nikifika shule nitapata tabaruk, nitashukuru Mungu. Na mtoto pia ni wa mbali. Kupitia mambo na uji, wazazi pia walitoa shukrani sana kwa huu mfumo wa uji, unasaidia watoto.
Mi nashukuru Bilali sana kwa sababu ya unga uji. Mtoto wangu amefaidi kwa sababu ya unga uji, amekuwa na afya nzuri. Alafu ile masaa unga uji, unga unapikwa, mtoto wangu anarithi kwa sababu akishakunywa ule uji, hata akienda madrasa anaweza kupata ile elimu ambayo wanafundishwa kule. Tena nashukuru Bilali kwa sababu kuko na watoto ambaye wanasomea pale madrasa ambaye wanakuja kupimwa kilo, ambayo kilo zao zimeongezeka kwa wingi, afya zao zimekuwa nzuri. Kwa hivyo nashukuru shirika la Bilali sana.
Katika upande wa uji, alhamdulillah, tunashukuru, unapatia watoto nguvu, na mbali ya nguvu pia inawawezesha kupanua akili zao na pia kuzuia njaa, na isitoshe huwa inawasababisha yale mahudhurio yao yazidi zaidi na pale ambapo huwa yanakuwa. Wale ambao watakuwa wamepata uji watakuwa wako makini na wewe unapokuwa unafundisha.
Watoto wengi sana kwa majumbani, wengine hukosa hata mambo ya chai, lakini wakifika kule madrasa wanapata kikombe cha uji. Hasa wana wazazi tunashukuru.